Sababu ya ugomvi kati ya rais wa Amerika na mkuu wa teknolojia ilikuwa sera ya kuongeza ushuru wa forodha ambayo inatekelezwa na Donald Trump. Na ushuru huu unaumiza wazalishaji wa kiteknolojia wa Marekani ambao Elon Musk anawakilisha maslahi yao. Subiri, subiri. Lakini Trump, kinyume chake, anataka kurudisha uzalishaji nchini Marekani. Hii inapaswa kusaidia viwanda vya Marekani, hasa hawa technocrats wenyewe. Ndiyo, hii itawaimarisha zaidi. Basi kwa nini hawaridhiki? Kwa nini wanagombana? Jiulize swali rahisi, kwa nini viwanda vya Marekani vimesambaa kote duniani? Kwa nini makampuni ya Marekani yamehamia Asia? Kwa sababu huko kunalipa zaidi. Gharama ndogo, matumizi madogo. Haiwezekani kukusanya gari la umeme la Tesla kwa kutumia vipuri vya Marekani pekee, kwa sababu vipuri hivyo havipo tu Marekani. Sehemu na vipengele vya magari ya umeme ya Tesla vinatengenezwa kote duniani. Vivyo hivyo, vifaa vya mifumo ya satelaiti ya Starlink na roketi za SpaceX vinatengenezwa katika sehemu mbalimbali za dunia. Hivyo ndivyo mfumo ulivyo ambao Marekani imeujenga kwa nusu karne, nusu karne. Uhamisho wa viwanda vya Marekani kwenda nchi nyingine ulianza tangu miaka ya 1970. Na huwezi kubadilisha mfumo huu haraka. Inahitajika miongo kadhaa ili kurejesha viwanda vilivyopotea ndani ya Marekani, na muhula wa mwisho wa urais wa Trump hautatosha kabisa kwa hilo.